Tumeshapata nafasi ya kuendelea, basi tunashukuru kwa matokeo, ingawaje leo ilitakiwa tupunguze machungu kidogo. Tupunguze machungu na tukae kwenye nafasi nzuri ya ufungaji magoli, vijana wetu wapate exposure, mwalimu apate kufanya kile ambacho alipaswa kukifanya zaidi. Tuone ule mpira ambao watu wanatamani kuona, lakini as long as tumeshinda, alhamdulillah. Yes.
Kinyonge Nugaz, pengine hujaridhishwa na namna ambavyo wachezaji wamecheza na kupata matokeo haya?
Kwanza swala la kuridhika ni swala la kibinadamu, na sisi ambao tuna imani ya dini na tunamtarajia Mwenyezi Mungu, siku zote riziki huwa anapanga Mungu. Leo unapata sana, kesho unapata kidogo, as long as umepata. Yani kikubwa kwanza ni kupata. Kwa hiyo hiyo margin itabakia, ila tabasamu linaletwa kwa kupata alama ama kupata kusonga mbele, lakini na magoli mengi mazuri ya kufunga kwa kuprocess. Unaona mipango, uone mipango ile, unafurahi zaidi, lakini alhamdulillah, no complaint, alhamdulillah.
Asante sana Nugaz.
Asante nawe pia.
Na msikilizaji wa Radio One.
Nugaz, baada ya hapa sasa mnaenda kucheza na Wagosi wa Kaya Coastal Union kwenye ligi kuu. Salamu gani ambazo unazipeleka kuelekea Tanga?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, ambaye ametuwezesha waja wake pekee leo hii kupata kusonga mbele kwenye Azam Sports Federation Cup 2020 2021. Lakini Alhamisi ya tarehe 4 tunakwenda Tanga kukutana na wagosi wa Kaya. Naamini utakuwa mchezo mgumu lakini mzuri, na insha Allah tunataraji tuondoke na alama tatu ili tuweze kujikita zaidi kwenye kilele cha kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yes.
Leo mashabiki walikuwa wanataka ushindi mkubwa, lakini Ken Gold ameweza kufunga goli 1-0. Ndio soka au tunaweza tukasema safu ya ushambuliaji bado haiko nzuri?
As long as umeshinda, na hii ni knockout stage, mtu akipigwa anang'oka. Kwa hiyo ni ushindi, ushindi ni ushindi. Ingawaje mashabiki, wanachama na wapenzi watataka kuona soka tamu, magoli mengi na wao wakatambe, yani hilo ndio kubwa, lakini tunashukuru Mungu tumepata kusonga mbele. Kikubwa haya ya leo yameshapita, sasa tugange yajayo, ndio utu. Yes.
Ulikuwa uwanjani, kadi ya Carlinhos ilikuwa ni halali au?
Sikuliona lile tukio, acha nikarejee mchezo alafu nione je, ilikuwa ni halali ama si halali. Lakini kama unaona kulikuwa na communication baina ya linesman pamoja na referee. Kwa hiyo unagundua kama kulikuwa na proper communication, huenda ikawa ni kweli au si kweli. Hilo siwezi kulizungumzia, acha nikarejee lile tukio alafu then tutakuja kulizungumza inshallah.
So unawaambia Wagosi wa Kaya wajitayarishe kwa sababu uwanja unakuwa mgumu kwenu.
Ni miaka miwili mitatu tu, lakini wagosi wao hawatusumbui wala nini, tunapiga tu. Tuombe Mungu, tuna Alhamisi wajiandae kwa kosti ile. Bikudratillah inshallah tunashinda.
Sababu watu wanasema Yanga inaweza ikapotea kama sio Tanga au Moshi.
Acha ipotee afu ndo tuje tuseme. Yes. Asante sana.
Tunachezeana. Hiyo itakuwa tuliangalie. Wewe unafika mtu mchezaji afika eneo la boksi. Ndani ya boksi kabisa hivi kabisa mtu anashinda kupress kufunga goli. Hapana, haiwezekani kabisa. Tunafunga goli kweli. K goli hii kweli wa kucheza nayo tuwafunge kwa hatua ya penalti. Je, kama ingekosana kushika yule, ina maana hakuna kitu ndani kwenye hatua ya matuta. Tunatakiwa jamani tuliangalie hili swala. Sisi tunaumia mashabiki. Sawa, sisi mashabiki tunaumia. Au unaogopa jamani? Mashabiki tunaumia. Ili swala inatakiwa kwamba tuliangalie, tulichunguze. Haiwezekani kila game sisi tumesuluhu game tatu, game inayofuata game mbili kwanza mzunguko wa pili tatu. Mzunguko game mbili. Mechi ya tatu na Mtibwa tukasuruna, tukamfunga goli moja. Leo hii tunakutana na Geita Gold. K Gold ni timu ndogo ambayo haina hadhi ya kucheza na Yanga. Kumbuka kipindi kile tukutana na timu moja inaitwa Kiluvya United. Tulipiga goli 6. Leo hii tunacheza na timu ambayo haieleweki. Tunashinda goli kwa penalti. Jamani, ramani haipo, ramani ya soka. Jamani tufanyeje? Ila kuna kitu ambacho sisi tunakiangalia. Unajua sisi wagamini na ndugu yangu tunazunguka sana ndani ya timu. Kwa kuna vitu ambavyo tunaambiwa kwamba jamani maki kuna 1 2 3. Sisi natakiwa viongozi wakao walichunguze kipi ambacho kinafanyika, waangaliane hata ikiwezekana hata wenyewe angaliane. Kuna kitu gani ambacho kinatendeka pale. Sisi tunaumia sana mashabiki.
Msione hivi tunavaa mavazi sometimes na ndugu yangu tunacheka. Angalia hao tunaitwa majina ambayo kuna mtu katuita majina tena, si utopolo si tuna nani? Tunaumia. Sababu kutoka nini? Sisi tushakuwa Yanga tayari, yani ndo tayari. Tufanyeje? Roho zinatuuma. Hebu tuangalie, hebu angalieni. Au mnatakaje? Tufanye kama mchuga. Hii ndio sisi wabaya. Tunaumia sana. Hebu jamani. Hii Yanga sasa kushinda goli moja. Roho inauma sana, mimi naumia. Yanga kushinda goli moja.
Unasikia? Issue iko hivi. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya mpaka leo hii tunakuja kushuhudia mechi hii. Mechi kwanza vitilitimbwi. Niseme vitilitimbwi vinakuwa ni vingi sana Yanga inapocheza, kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Haiwezekani kila mechi tunayocheza sisi Yanga Africans, yani panakuwa na dosari dosari, tatizo mara la mfumo wa elektroniki, sijui mtandao unasumbua, sijui mtandao umezima, sijui nini. Kila siku yani kuingia ndani inakuwa ni tabu. Leo hii imefikia stage mpaka mtu tunaingia kwa pesa. Yani unatoa hela, unatoa cash money ndio unaingia uwanjani. Ina maana pale hii njia inachangia hata klabu yenyewe.
Watu wa shilingi ngapi?
Hata klabu yenyewe inafanyaje? Haipati pato, Inapoteza mapato, haipati mapato kulingana na mashabiki walioingia uwanjani.
Poteza mapato.
Unajua pesa ni haramu. Pesa na ushawishi. Pale tunaingia tunatoa sawa.
Wewe ulitoa pesa kigelegele?
Mimi nimetoa pesa na mimi nimetoa pesa yangu shilingi 5,000. Ili Hela kama hela, kadi ninayo, lakini sasa
Ukitoa nani?
Kadi anayo, katoa.
Mfumo wetu umegoma. Watu tumekaa nje. Je, tunapata alternative ipi ili tuweze kuingia uwanjani? Mwisho wa siku tukakaa huku kule, watu wanaingia kule wanatokea huku. Piga kelele ndo wakaja viongozi tukaingia, wakatoa kwamba tufanye vile. Lakini mimi naomba tunapokuja kucheza Young Africans iwe matokeo yawe kama ya wenzetu kule. Mbona wanakuwa hawana hizi kashikashi? Jambo lingine uwanjani kuhusu mchezo wenyewe. Kweli refari
Bwana mwandishi, zako za basi akatuona kama sio, umeona hizi kadi za.
Unasikia?
Maki waache kutuambia sisi makigege maki anaingia bure, kadi hizi hapa.
Unasikia?
Kadi yake hapa hizi hapa hizi.
Unaona?
Sisi hatuingii kwa bure.
Ndio.
Tunaingia kwa kadi hizi hapa. Baki yeye kanaingia fulani hakuna.
Sawa sawa. Basi mimi nizungumzie mchezo wenyewe. Mchezo kweli kikosi kilichokuwa kimepangwa, sisi Yanga tulikipokea ni kimepangwa kutokana na timu yenyewe tunaoenda kucheza nayo. Sasa mwisho wa siku ndio vile unavyoona matukio kama yale, ila matatizo ya waamuzi bado yako pale pale. Lakini je, huu ubinadamu je ni kwa Young Africans tu? Hebu angalia watu wameshika mara mbili pale, lakini mpaka watu wanaona vipi, hakuna nani uamuzi unaochukuliwa.
Bado tatizo waamuzi.
Bado tatizo liko pale pale. Na jambo lingine mimi niuzungumze na viongozi wangu wakubwa wetu kwamba hii Yanga inavyoenda, huu mwenendo, je, tunakubaliana nao kweli? Na kama tukubaliana nao tunafanya nini? Je, cha kufanya kimeshindikana? Na kama kimeshindikana, je, sisi watupe basi ruhusa sisi mashabiki kama mashabiki tufanye yetu kwa ajili ya Young Africans, tupate ile raha. Mimi na imani kabisa mashabiki kwa jinsi hivi timu yetu tunavyokwenda leo hii, mshabiki nikimwambia bwana, sisi tufanye hivi, tupite hivi, ili timu yetu iwe vizuri. Kama ni maombezi nitakuwa wakafanyia wachezaji maombezi wapi? Ile inatakiwa hela ya mafuta, nadhani umeshanielewa. Basi watu tunachanga, tunashughulikia klabu yetu sisi wenyewe kwa mapenzi yetu, kwa mahaba yetu tulioipenda wenyewe, bila kuitwa, bila kuandikiwa barua, bila kwa ushawishi wa aina ya mtu yoyote. Tumependa wenyewe. Ingekuwa klabu hatujaipenda tungeshaga ya toka kitambo, lakini kwa sababu ni timu tunaipenda. Kwa hiyo tunaomba viongozi kama likishindikana watupe ruhusa.
Leo kigelegele kinatoka kitoka.
Kigelegele kinatoka we.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah. GSM, Sport Pesa, Taifa Gesi, Maji ya Afya, Azam Media. Naumia sana. Fantastic.